Vile kuna tukio jingine ambalo lilitokea jana tarehe 9 Disemba majira ya saa 1:30 usiku huko maeneo ya Ubungo Kibangu, ambapo mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Nasiri Shaban mwenye miaka 51 alijiua kwa kujipiga risasi kichwani kwa kutumia silaha yake bastora aina ya revolver. Kwa mujibu wa mashuhuda, walieleza kuwa marehemu alijiua baada ya kusongwa na msongo wa mawazo, hivyo alishindwa kuhimili na kuamua kuondoa uhai wake kwa kutumia bastora yake ambayo anaimiliki halali. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia wananchi wa jiji la Dar es Salaam, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga vizuri sana katika kuhakikisha kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kinakuwa kipindi salama, hivyo kila mwananchi aweze kusherehekea sherehe zote za mwisho wa mwaka kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa onyo kali sana kwa wahalifu ambao wanadhani kipindi cha mwisho wa mwaka ni kipindi cha mavuno. Hauwezi ukavuna usipopanda. Hakuna mtu hata mmoja tutakayempa nafasi ya kutenda uhalifu dhidi ya wananchi wema, raia wema wasiokuwa na hatia. Hawa wote ambao wamekuja hapa na bunduki zao, mmoja ndio huyo, bunduki ndio hizo, lakini tunaeleza wazi kabisa wengine wote wasijaribu. Ni rahisi sana kuingia katika jiji hili, lakini ukifanya uhalifu hutakaa utoke hata siku moja, na mifano iko wazi. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wema, basi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo imekuwa kawaida na kutupa nafasi ya kuweza kufanya kazi, na watuvumilie pale ambapo wataona kuna mapungufu madogo, lakini kimsingi tumejipanga vizuri kuwalinda wao na mali zao.